Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Kabla sijaingia kwenye mada ama kwenye mjadala mtazamaji, ningependa tu kuwaomba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, uchukue sekunde yako moja ama zako mbili hapo chini kwenye sehemu ya maoni. Uniambie maoni yako ni gani, unatazama ukiwa wapi? Ikiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya? Na iwapo uko sehemu za nje ya nchi pia ni vyema uniambie uko nchi gani, na kisha mambo itakuwa sawa. Bila shaka pia ningependa kuwahimiza ama kuwaomba mtazamaji kwamba by mwezi, I think mwezi wa 4, kuna mambo kadha wa kadha ambazo ningependa kuyafanya, na nilikuwa naomba iwapo unaweza nikasupport ili angalau tuache niweze kutumia coach niingie kwenye nitafute ka ofisi tu, nataka kutafuta ofisi mahali fulani ili tufanye mambo ambayo yako sawa. Itakuwa sawa pia mtazamaji, na mambo itakuwa sawa. Najua kuna baadhi ya watu pia ambao wangependa kunisupport. Naomba tu namba yangu iko hapo kwenye bio, unaweza enda kwenye bio angalia namba pia, unaweza unitumie tu ujumbe kwenye WhatsApp, mambo itakuwa sawa. Pengine kuna jambo ambalo ungependa tulizungumzie pia, unaweza ukaniambia tu hapo kwenye sehemu ya maoni ama kwenye WhatsApp, na mambo itakuwa sawa. Sawa, acha tuingie kwenye mjadala mtazamaji, na niulize hivi ya kwamba wakati mwingine William Ruto akienda kulala ama wakati mwingine William Ruto akitembea, hata ameketi tu chini ana meditate, huwa anapiga hesabu zile uongo ambazo amepeana. Ama ukijaribu kuangalia wale ambao wanamzunguka William Samoei Ruto, ifikapo mwaka 2007 mtazamaji, si kichwa yetu itakuwa imelipuka na uongo. Nasema hivyo kwa sababu kwenye video hii na watu watatu ambao ningependa nizungumze kuwahusu. William Samoei Ruto leo ako Mathare. Alafu unasikia nawaambia ya kwamba wameongea na gavana wa Nairobi na wamekubaliana kwamba wanaenda kununua mashine ya kupika chapati.
Mnapatanga dishi kweli kila siku na ni tamu? Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na machine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo?
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1. Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo.
Wameamua nataka kwenda kununua mashini ya kupika chapati. Interesting, eh? Sasa nina swali kwa Sakaja, wacha nianze na Sakaja. Niko na swali kwa Sakaja, niko na swali kwa William Ruto, alafu niko na swali kwa hawa watu ambao wanasikiza William Ruto. Swali la kwanza kwa Sakaja. Kwa maendeleo ambazo zinapaswa kufanya kaunti ya Nairobi, kuna maendeleo mingi sana ambazo zinapaswa kufanyika. Sakaja ameona tu ya kwamba kile ambacho anaweza kamuomba William Ruto ni anunue mashine ya kupika chapati, sio? So kwake Sakaja anaona hiyo mashine wakishanunua mambo iko sawa, eh? Wananchi watakuwa sawa baada tu kununua hiyo mashini, so kila kitu itakuwa sawa kwa wananchi, wananchi hawana shida. Shida ambayo wananchi wako nayo ni chapati. Sasa hiyo mashini ikishanunuliwa, wananchi watakuwa na kazi na wananchi watakuwa na kula na wanashiba, haswa wanafunzi, eh?
Lakini Sakaja pia sijui. Ndio maana huwa anasema kwamba Sakaja ni kama Dimpleman, ni kama tu alijikuta alikuwa anajaribu tu kuwa gavana akajikuta ni gavana. Kwa sababu yale mambo ambayo huyu jamaa anatuonyesha Nairobi County, mara sio mgomo sio ya madaktari, mara sio mgomo sio ya MCA, mara sijui Stima Plaza sijui wamefanya nini na sijui na ai hapa, mara sijui wanabiashara wanalia hapa na pale, si mara sijui Kamukunji, mara sijui wapi. Mambo mengi hayo. Mtu wa pili ambaye ningependa kuzungumza kumuuliza swali ni William Ruto. Wakati ambapo William Samoei Ruto alikuwa anatafuta kura, alisema kwamba hii serikali ni ya mama mboga, ni ya mtu wa bodaboda, ni ya mtu wa, ni ya hustler. Acha nitumie hilo jina. Sasa hivi Ruto akisema kwamba anaenda kununua mashini ya kupika chapati, hiyo mashini itaajiri watu wangapi? Hiyo mashini ya kupika chapati, kwa wale ambao hawajaiona, hiyo mashini inafanya kazi hivi. Chapati ukishakanda alafu umeitengeneza vizuri ni round, badala ya kuroll, so hiyo mashini yenyewe ina roll alafu inaipika. So wewe unaweka tu kwa mashini, hiyo mashini itatengeneza ikue shape yenye mashini inataka ikue, alafu inaipika, unaitoa. Kuna sehemu ambayo unaweka mafuta, so itakuwa inaweka tu kidogo kiasi na unaitoa. Sasa hiyo mashini itaajiri watu wangapi? What if hao watu waamue ya kwamba badala ya kununua mashini, kila shule, kwa sababu kitu ambacho najua kwamba kila shule inakuwaga na mtu ambaye anapika chapati, wamama ambao wanapika vyakula kando kando ya barabara ama hata shuleni tu. Sasa what if waamue na waseme, waamue tu na waseme kwamba badala ya kununua mashini, wacha tupee hawa mama kazi ya kupika chapati. Na waseme kwamba kila mama atakuwa anapika chapati 100 ama chapati 200 kila siku. Alafu kuwe na pesa ama hela ambayo watakuwa wanalipwa. Si tayari utakuwa umeajiri hawa, utakuwa umepea hawa mama ajira. Tayari utakuwa umepea hawa mama kazi, watakuwa na kazi. Lakini wewe mwenyewe utuambie ya kwamba unanunua mashini, ila hali unasema kwamba hii serikali ni ya mama mboga. Sasa unatarajia huyu mama mboga apate nini? Apate kazi wapi? Yule mtu ambaye yuko chini anatarajia apate hela wapi? Apate kazi wapi? Mtazamaji, unajua kuna wakati mwingine mimi naketi chini najiuliza kwamba kwani yule mtu anafikiria akirudi na nyuma hivi ama anafikiria akili yake ikienda na mbele? Kwa sababu kusema kwamba unataka kuajiri watu, unataka wewe, okay. So wakati ambapo unasema kwamba watu waende watafute kazi kule nje, ila hali kuna jinsi ambavyo unaweza ukapea watu kazi hapa ndani. Ni ile tu hautaki. Unajua, ni ile tu ile mtu hataki kupea watu kazi. Otherwise angekuwa anataka kupea watu kazi angewapa. Wakati kama huu aseme kwamba ni sawa bana, kitu ambacho tufanye ni rahisi sana. Tufanye hivi. Hawa mama kila shule basi iwe na wamama 5 na kila mama apike chapati 100 ama 200. Alafu watakuwa wanalipwa. Si umewapa kazi? Mtu wa tatu ni hao watu ambao wanamsikiza William Samoei Ruto. Sikatai ni rais wa Kenya na anapaswa kusikizwa. Lakini jana nilizungumza kuhusu hii crowd by the way. Nikauliza swali kwamba this crowd, William Ruto hata yeye mwenyewe huwa haoni haya watu wakimfuata. Ni siku, ni katikati ya wiki, lakini watu wanamfuata, watu wengi sana. Na huwezi kuniambia kwamba hao watu wana ajira, wanafunga kazi zao, wanafunga biashara zao. Mimi mwenyewe siwezi funga ofisi ati nimesikia Ruto anafanya kampeni ama Ruto anakuja karibu na ofisi langu, mimi nifunge niende nione Ruto. Kwani mimi nitakuwa mtu wa aina gani? Ruto mwenyewe ambaye naenda kumuona yeye mwenyewe hata hajui nalipa rent aje. Ruto mwenyewe hata hajui nalipa wifi aje. Ruto mwenyewe hajui hata nakula aje. Hajui hata nalala aje. Hajui kama naenda kwangu nina gari ama natembea ama natumia tuktuk ama natumia public means. Hata hajui fuel ambayo inatumika kwa gari inatumikaje. Yaani yeye mwenyewe anajua tu bora gari imejazwa mafuta. Alafu mimi niende ni pale ambapo yupo, mimi niende nimdanganye kwamba nampenda, uongo. Hiyo ni uongo. So I think kitu ambacho tunapaswa kufanya ni swali, jambo lingine hapa ni umaskini ni kitu mbaya. Wakati mwingine mimi hupenda kusema kwamba umaskini ni kitu mbaya. Umaskini inaweza kukufanya uamue kitu ambacho mtazamaji kina uchungu sana. Kwa sababu ni umaskini ndio inafanya mambo yote.
Ndio maana unaona watu wanamfuata William Ruto, watu wanafuata hao wanasiasa kila wakati. Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nayo pia niambie maoni yako ni gani kutokana na hili jambo la William Ruto kusema ya kwamba atanunua mashine ya kupika chapati ili wanafunzi wakule chapati bila kuchoka. Tukutane kwenye video inayofuata ikiwezekana. Bingo.